Yo, mambo vipi official host at Minambaxela Media D Vibes. Leo tuko katika pande za Majohe, Majohe Icon tupo naye hapa. China Smart, mtu tozi, mtu safi. Kisikia tozi la Majohe ndo huyo hapo. Sasa ana birthday yake tarehe 15 hapo. Nataka tujue ametuandalia nini, surprise kubwa ni ipi kwa mashabiki zake, au sio bwana? Twende kazi. Crew kama unavyoiona hawa hapa matozi wa Majohe. Unaona wana wenyewe wamewaka ile kinyamwezi wa vipi hapa?
Kama kawaida.
Kweli?
Kweli.
Ile ile.
Ile ile.
Nakubali. Vipi mkali?
Kama kawa.
Babe, unaenda kama nani?
Ubabe. Naenda kama Milito MC.
Milito MC, wala usiomjua Milito MC ndo huyo hapa bwana, au sio? Unaona kuna mnyamwezi mwingine hapa kanipigia pinki na gold shingoni, mambo vipi?
Kama kawa.
Ubabe.
Sana.
Naona msapoti mwanao.
Yeah.
Haina noma. Vipi hapo?
Tawala.
Babe. Nakubali. Mwingine huyo hapa tozi kachili, sema kutokana na vipengele fulani hivi tutakutana naye. Kama unavyoona hapa China Smart huyo hapa katulia, mchicha umekubali. Mambo vipi mkali?
Sana sana.
Nasikia wewe ndo birthday boy bwana. Tarehe 15 na jambo lako umealika watoto wa Majohe kwamba ajiandae birthday party ya kibabe wasanii iko, au sio bwana?
Ya, kama unavyojua surprise kibao yani. Ya uhakika yani. Kwa hiyo atakuwepo wasanii wengi tu bila kukosa.
Nakubali, haina noma. Sabwamba hem kidogo hapa tusogee tupige naye story mbili tatu hivi just kwa pembeni hapo. Kama unavyoona nipo na mkali China Smart, mtu bisho, mtu tozi kutoka Majohe. Sasa mwamba, mimi kuna maswali kidogo nataka nikuulize hapa kwamba umejipangaje na birthday yako, watu wategemee nini hiyo tarehe 15 ile, kwamba kuna kipi na kipi?
Tarehe 15 kutakuwa na surprise kibao. Cha kwanza kabisa kutakuwa na birthday yangu, yani birthday party itakuwepo. Cha pili wasanii kibao bila kukosa yani. Wasanii kibao, na pia tutazindua logo yetu ya Mtu Bisho. Yeah.
Kama mlivyosikia hapo, mtu bisho, mtu tozi, China Smart logo yake inazinduliwa tarehe 15. Kwa hiyo wewe kama unakubali una support familia ya Matozi, kazi kwako. Kingine bwana cha kukuuliza kwamba kwenye birthday siku zote huwa wewe nani wa kwanza na kuishi kila mwaka birthday yako?
Wa kwanza. Wa kwanza ni bi mkubwa wangu yani.
Bi mkubwa au sio?
Yeah.
Na nikajua upande wa pili kule ile.
Hamna.
Anakuzingua. Sasa bwana, nimesikia kwamba wewe unahusika na masuala ya decoration, au sio? Upambaji, kwamba kazi yako ya kwanza uliyokufanya mpaka ukaamini wewe kwenye kupamba uko vizuri ni ipi?
Kazi yangu ya kwanza kwenye kupamba sikumbuki.
Acha zako.
Lakini kazi yangu yani ya kwanza kabisa ilikuwa ni logo ya msanii. Nilimdesignia akaipenda na tukafanya kazi.
Kwa upande mwingine designer. Msanii gani unaweza kuibia siri kidogo?
Msanii alikuwa Jose MC kama unamjua.
Kumbe familia Jeusi.
Yeah.
Ina noma. Sasa siku ya bidei tarehe 15. Tunajua kuna zile familia zako wasanii wakubwa nini. Wewe msanii gani kwamba yani ungetamani awepo asipokuwepo wewe kwako yani da kakufezesha kinoma noma?
Msanii wa kwanza ni Jeusi. Yaani natamani yani hata sasa hivi yani kama tarehe 15 iwepo yani. Yaani tuseme ndo awe wa kwanza kabisa asupport.
Jeusi MC. Jeusi MC popote ulipo you are invited by China Smart. So tunakutegemea, kazi kwako. Bwana ndo kama mnavyoona nilikuwa na mwanangu China Smart, mtu tozi, mtu bisho. Huyu hapa sasa tunataka atoe neno lake la mwisho kualika wote msomjua location ya birthday ni wapi, muda gani, wasanii watakao kuwepo, alafu nasikia za ndani hamna kiingilio. Kwa hiyo bana China, uwanja ni wako.
Jamani, yani kama ilivyoada kwamba tarehe 15 tukutane mjini town Majohe moja, njoo Majohe utembee Pade City, kiwanja ni kimoja, tunazima zote tunawasha moja. Hakuna kiingilio, wasanii wapo kibao kama unavyojua, ni wewe tukufika. Ya, kwa umoja Mtubisho ndo logo.
Namaliza kwa kusema Mtubisho ndo logo. Kama mnavyoona matozi wamepoa. Tarehe 15 kazi kwenu Pade City Majohe. Bye bye.